Leo hii katika kupitapita katika mitandao ya kijamii hatimaye nikakutana na story ambayo inamhusu bwana mwimbaji wa nyimbo za Injili Emmanuel Mbasha, yani yule aliyekuwa mume wa Flora Mbasha, lakini baadaye wakaja wakaachana na Flora kuolewa na mwanaume mwingine. Sasa Mbasha bwana, tunafahamu muda mrefu bwana ameishi bila mahusiano, ameishi bila kuwa na mke. Hivyo sasa Mbasha akawa ameposti picha ikiwa imeambatana na maneno haya, inanukuu kile ambacho alikuwa amekiandika. Natamani kuoa sasa, naona ni muda muafaka kabisa kuingia kwenye ndoa sasa. Toka 2014 mwezi wa 4 divorce ilitoka, mpaka sasa ni zaidi ya miaka 7 kama sikosei. Hivyo natafuta mchumba na kumtambulisha na kuoa kanisani kwa heshima. Naomba maombi yenu katika hili. Mwisho wa kunukuu. Sasa Mbasha bwana anasema watu tumuombe kwa sababu ameamua sasa hivi kuingia katika ndoa ama ameamua kuchukua maamuzi ya kuoa. Sasa kama tunaikumbuka, bwana Mbasha alisha kusema kwamba yeye hajawahi kukutana na mwanamke yeyote toka ambavyo ameachana na kipenzi chake, aliyekuwa kipenzi chake, naweza nikasema hivyo, Madam Flora. Sasa ni kweli Mbasha kwamba hapa katikati hajakutana, yani kwa hii miaka 7 hajakutana na mtu. Mimi nawe hatufahamu, lakini jambo kubwa ni kuzidi kumwombea mtumishi wa Mungu huyu Emmanuel Mbasha, kama vile ambavyo amesema anahitaji maombi yetu. Dondosha comment yako hapo chini, niambie unaona vipi kwa Mbasha kuchukua maamuzi kama haya ya kutaka kuoa. Je, unampongeza kwa asilimia ngapi? Ni kweli utamwombea ama vipi? Langu jina ni Kisabera. Usiache kulike, kucomment, kubwa zaidi ni kusubscribe.